Nilikugusia swala zima la uwepo wa vipimo vya akili Tanzania kwa sababu kuna matukio niliyaona yanaashiria kutowepo sawa kwa baadhi ya watu ambao vimetoa kama dalili hivi ya kuwepo kwa tatizo kidogo la akili kama si ufahamu. Lakini nilipokea simu nyingi za lawama, nyingi sana za lawama. Lakini kama unavyoona picha hapo kilitokea kitu ambacho kuna mtu mmoja akasema bwana yeye hawezi, yeye bwana kunywa chai tu anakunywa milioni 1 na laki ngapi sijui. Piga hesabu milioni 1 na chenji. Lakini ukatokea msiba eneo fulani hivi watu wakaenda kujazana wamejazana kibao lakini misiba ya maana, misiba ya maana ikiwemo ya mzee wetu Hashim Kambi. Hashim Kambi alifariki hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Hawakuonekana kabisa, yani hata yani hamna, lakini kwenye msiba ule sasa sanjari na hili nikuulize wewe, hebu mwangalia huyu babu, unavyofikiria wewe vipimo havimhusu na huyu mjukuu wake.
Pesa hapana jamani, mimi sijampendea pesa.
Kuna kitu gani kawashinda vijana?
Yaani ni vingi vingi sana, kwa sababu mimi naweza nikasimulia kidogo tu. Hapo nyuma nilikuwa na mpenzi wangu. Sijui kumwona ananiambia fanya hivi fanya hivi, jamani tusiongee yote, si unajua tena. Sijui kumwambia fanya hivi fanya hivi, lakini nimeenda kwa mzee. Yaani staili zote za duniani yeye ndo kanionyesha. Yaani hata hivi mfano nikikutana na kijana, mimi kijana ndo namfundisha. Nimepata staili kwa hapa kwa huyu mzee. Yaani sasa jamani naanzaje kumuacha? Kama hivyo pesa zenyewe mpaka nitake mimi kunipa. Na mimi kwake sipo kwa sababu ya pesa, nipo kwa sababu ya mapenzi. Yaani anachonipa ama anavyonikuna, anavyonifanya, mimi ndo naona na wapi ananigusa na wapi ananishika. Zote unazozijua wewe.
Mzee Malundo.
Naam. Ye bwana, ndugu yangu wewe haifai kusimulia hapa. Yaani hizi style ninazompa huyu dogo. Yaani kwa kweli hata mimi yeye hizi style anagusia gusia tu, lakini naenda kumfikisha pale sehemu ambapo anapopataka yeye, kwa kweli utainamia chini. Kwa kweli nime style nimpende.
Umezitolea wapi mzee Malundo?
Hapana. Za kale ni dhahabu. Yayo ambayo Loki yatendeka zamani sasa hivi hayatendwi. Sasa hivi sisi nyinyi mnaenda tu papala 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 papala, wanakula mkongo, wanakula nini sijui. Mimi sisi hatuna tu tuna.